Sabbath Church and happy day. Yes, thank you so much. Today morning, we welcome all of you to today's program. As we are going to start the song session, I would like each and everyone back at home or wherever that you are, I would like all of us to meditate upon the songs that we are going to sing, and let us be humble as we come in front of God. We'll start off with song number 31. Song number 31. And beside me is my mom, Pauline Momata, and Alexina Ogot. And we are going to start off song number 31. Niimbe pendo lake. Sing. Niimbe pendo lake, pendo la Yesu Bwana, sababu alitoka kwa Baba akafa. Niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa, akafa. Niwe hai, niimbe pendo lake. Machozi alitoa, ijapo sijalia, maombi yangu bado aniombeapo. Niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa, akafa. Niwe hai, niimbe pendo lake. Upendo kubwa huo dunia haijui, samaha kwa makosa kubwa kama yangu. Niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa, akafa. Niwe hai, niimbe pendo lake. Hapana tendo jema ambalo nilitenda, nataka toka leo nimwonyeshe pendo. Niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa, akafa. Niwe hai, niimbe pendo lake. Niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa, akafa. Niwe hai, niimbe pendo lake. Ni wakati mwingine tutafungua nyimbo zetu za Kristo, wimbo nambari 110, song number 110. Mlango uko wa wema, sing. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua.
Kwangu, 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 wazi, wazi kwangu, mlango hukaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Maadamu lango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu hushinda, tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. How many of you are happy? If you're happy and you know, say amen.
Amen.
A big amen.
Amen.
So our next song will be song number 49. I Found a Friend. Mom, would it be nice finding a friend? Who is a friend to you?
Jesus. Hii wimbo inatufundisha ya kwamba tunapoenda kuimba, hebu tuende tufikirie. Inasema ninaye rafiki. Hata ingawa tunapitia majaribu mengi, vile tunaona hii COVID-19 imesumbua dunia mzima, lakini tukumbuke ya kwamba tunaye rafiki juu mbinguni mwenye hataweza kutuacha hata ingawa tunapitia mengi katika dunia. Hebu tumtegemee siku zote. Tuendelee na kuimba.
Amen, amen, and amen. Ninaye Rafiki, I have found a friend. Song number 49. Ninaye rafiki naye. Sing. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu uwache ugeuzi, ninakaa ndani yake, yeye kwangu milele. Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena, nikiwa nayo tele, pia vyote ni amana, ndimi wake milele.
Tazama mbinguni, hupata nguvu tele. Sasa natumika chini, kisha juu milele. Ninaye rafiki naye yuna na moyo mwema, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Ni nani wa kunitenga na mapenzi wa mbele? Kwake nimetia nanga, ndimi wake milele. Wimbo wetu ambao tutauimba saa huu ni wimbo nambari 149. Would you live for Jesus? If this would be your end, would you stand for Jesus? Would you stand for Jesus? This is a rhetoric question that we need to ask ourselves individually as we are going to sing this song. Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako? Kuwa wake Yesu, sing. Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako? Ungeenda naye njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Unataka kuitika anapokuita, kupata amani kwa kumpa vyote. Wataka uwezo usianguke kamwe, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Wataka raha katika ufalme wake, ungeshinda na majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Ni wakati mwema tena, ningependa kuwashukuru nyote kwa usikivu mwema. Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwashikilia katika hii janga ili muweze kuwa na nguvu kumtumainia Bwana.
Amen.
Ni wakati mwingine nitamwalika Mrs. Pauline Momata ambaye ni mama yangu mpendwa aweze kutufungia kwa ombi, kisha tutaendelea.
Amen. Hebu na tuamini na tuombe. Mtakatifu na mtakatifu ishie juu mbinguni, tunakurudishia shukrani kubwa kwa vile wewe ni Baba wetu. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa yote umetutendea tangu kuzaliwa kwetu mpaka wakati huu. Hakika imegharimu mkono wako kuwa hai wakati kama huu. Baba wa mbinguni, angalia wana wako dunia mzima wamehangaika huko na huko kwa ajili hii ya coronavirus, lakini tunajua wewe mkono wako haushindwi. Uko unaweza yote, utatuwezeshea, utatushindania. Mwovu shetani anapoleta majaribu kama hayo, tufundishe sana tuweze kukutegemea katika siku zote tunaishi katika ulimwengu. Na wale Baba wa mbinguni Wamekumbwa na hili janga, kuna wenzao wamekufa, kuna wengine wako isolation, kuna wengine wako quarantine, kuna wengine hata wako hali mahututi. Wote tumewaleta mkononi mwako. Baba, ukiwa tabibu mkuu, watibu kwa neema yako, ili kila mtu aweze kuona mkono wako na hatimaye jina lako litukuzwe. Vipindi vingine vinapoingia, Mwenyezi Mungu, tunaviweka mkononi mwako, viendeleze kulingana na mapenzi yako sasa na hata milele, kwa sababu tumeomba tukiamini katika lile jina kuu la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.